Anaitwa Kimani. Kimani, karibu kiongozi.
Weko, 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 weko.
Sawa, kuna mvua. Haya, asante, asante, asante. Watu wa Kapseret, hamjambo? Chamgei tugul? Omigomi? Mko sawa? Kwanza nichukue nafasi hii, Waziri Mbadi, karibu sana na wageni wengine ambao umekuja na wao. Niseme shukran na pongezi sana ndugu yetu Oscar Sudi, aka Engineer ama nani? Daktari. Amekuwa mpaka daktari, mkarabati, Engineer Oscar Sudi, ambaye ni rafiki yetu sana na ambaye amedhihirisha wazi kwa yeye ni kiongozi. Wakati alikuwa anatutembeza hapa, ametuelezea vile sako ya matatu ambayo inaongozwa na huyu mzee ako hapa, wamefanya bidii kupitia sako yao mpaka wakanunua matatu moja, na yeye na marafiki zake wakaungana wakasema pia waongezee matatu ingine. Si tuseme pongezi jameni? Na hiyo ni kuonyesha ya kuwa mtu mwenye bidii hakosi mtu wa kumsaidia. Kama hiyo sako hawangefanya bidii, hawangepata matatu nyingine, si ndio? Wale vijana wako hapo wa bodaboda, kunao ambao wamekuwa wakisave kwa sako zao, naye mkarabati na marafiki zake ameunganisha hizo mawaya, anasema sasa pikipiki zinaguruma hapa, zinaguruma hazigurumi? Si mkarabati anaendelea, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na nauliza hayo sababu vile Oscar Sudi ametuambia, kuna wengi ambao hawaelewi mambo ya economic empowerment, na ukiwasikiza siasa ambayo wanaenda wakinena kwa mabarabara ni ya kuwa hizi ni pesa za serikali zinatumika eti kupea wananchi holela holela. Engineer Sudi ametuelezea vile amejikusanya yeye, wafanyi biashara marafiki zake, wakiwemo marafiki kutoka nchi jirani ya Tanzania, ili waje wawasaidie watu wa Kapseret ambao walimchagua. Amekosea kufanya hivyo? Sasa yule mwingine mkono birika akiona Oscar Sudi akifanya hivyo ni kisirani. Naenda wakisema, oh, William Ruto amekusanya pesa ya kupea watu bure. Lakini nauliza, hata mkipewa pesa iko shida gani? Iko shida? Vile Oscar Sudi ameelezea, zile masoko tunajenga ambazo rais anajenga zikikamilika, hatutaki watu watoke Nairobi, wengine watoke kwingine, wawe ndio wenye maduka kwa hizo masoko zinajengwa za ghorofa. Tunataka mama mboga ambaye ni wa hapa Kapseret, wa Eldoret, wa Uasin Gishu, awe ndiye mwenye duka pale kwa soko ya ghorofa. Na hiyo ndio tuliwaambia wakati wa campaign, tukawaambia agenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ni agenda ya bottom, bottom. Sasa wengine hawakuelewa bottom up. Hata huyu Mbadi wakati amekuwa waziri amejaribu kuwaelezea na lugha zote. Na unajua huyu Mbadi kwao Kiswahili huwa lugha ngumu kwa mdomo chake. Si ndio watu wa Nyanza wanatuambia Kiswahili ngumu kwa mdomo changu. Mbadi ameongea mpaka Kiswahili kuwaelezea the bottom up economic transformation agenda, lakini bado hawaelewi. Wengine wamekuwa na vyeo kubwa kwa serikali. Wakati wewe ulikuwa na cheo kubwa kwa serikali, ulienda Mlima Kenya ukaambia watu wa Mlima Kenya, sisi bora tufunguliwe State House, tupewe mchele na nyama, tuko sawa tukishiba. Tukakwambia rafiki yetu, sisi sio mambo na tumbo, sisi ni mambo na ile tuliambia mama mboga apate pesa zaidi ya biashara, kijana wa bodaboda aweze kupata pikipiki kama hawa wa Kapseret wanapata pikipiki. Wewe hukuelewa, ukaanza siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu. Sasa mpaka leo Naona ile mpango kubwa wako naye ni ya kutembea kwa mabarabara wakichochea Wakenya, wakiambia economic empowerment watu hafai kupewa, na wakipewa ati mkule pesa, msifanye biashara na pesa. Mimi nimekuja Kapseret niwaambie ile pesa tutakusanya hapa, fanyeni biashara ili mtoke pale bottom muende wapi? Tutoke bottom tuende Kapseret. Tumesema tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo tuwaambie wale marafiki zetu ambao wanawashawashwa na economic empowerment programs. First, the economic empowerment programs we have embarked on, we are not spending a single shilling from public coffers. It is our effort with our friends, our business friends, our friends from even across the region, to empower our people as we promised in our manifesto. So that as a government using public resources, deploys public resources in the building of markets, economic stimulus markets, modern markets, affordable housing, construction of roads, to join those markets to our urban centers and our rural areas, to get our produce to those markets. We also empower the traders who will become shop and stall owners in those markets, and mama mbogas, boda boda riders who will become homeowners in the affordable housing projects that the government of Kenya is building. Sasa wale ambao hawakuelewa, wewe ulikuwa na nafasi wakati ulikuwa serikali, haukutumia nafasi yako kuwaelimisha Wakenya vile wanaweza kujiinua kimaisha. Uliingia kwa ofisi ya serikali kujiinua wewe mwenyewe. Wakati Engineer Sudi anainua watu wake, unamkasirikia. Unamkasirikia nini? Iko haja ya kukasirikia Oscar Sudi? Iko haja ya kukasirikia William Ruto ati amekusanya timu yake tufanye economic empowerment? Iko haja? Ndio tunaambia wale marafiki zetu. Na unajua mimi nimewaangalia vile wanatembea hiyo wanaume, ati nasikia hao ndio watashindana na William Ruto 2027. Hapo mnaona mtu wa kushindana na William Ruto kweli? Si hao ni watu hata tukiachia huyu engineer atawanyorosha asubuhi mapema. Ama mnaona kama yule wa Munyonyi anaweza shindana na engineer? Na Kalonzo anaweza shindana na engineer? Si huyu atawanyorosha asubuhi? Na wakiachiwa William Ruto je?
Saa 11.
Wakiachiwa William Ruto, sisi mnasema tuendelee kushikilia William Ruto ama tufanye nini? Tushikilie yeye, tuendelee na economic empowerment. Yes, ili wajue yale mambo yote tulisema wakati wa campaign hayakuwa mzaha, hayakuwa maneno matupu. Tuliongea mambo ya bottom up, tukaongea mambo ya mama mboga, tukaongea mambo ya wachuuzi wadogo wadogo, wale wanauza smoky, wale wanauza chips kwa barabara, si ndio hawa sasa Oscar Sudi amepangia biashara hapa. Hayo mambo tuliongea pia tukayaweka kwa manifesto ya Kenya Kwanza, na tukaweka mpango wa vile tutafanya hiyo kazi. Tukaambia rais, wewe shughulika na ujenzi wa manyumba, shughulika na ujenzi wa mabarabara, shughulika na ujenzi wa masoko. Ukifika mahali hizo soko zikisonga, na sisi tuanze economic empowerment ya kutayarisha wafanyi wa biashara ambao wataingia kwa hizo masoko. So wale ambao hawaelewi, wale ambao wanafikiria hii economic empowerment ndio itakuwa chanzo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya sehemu ambazo wanatoka, tuwaambie shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Shetani ashindwe. Yule shetani ambaye anatuletea siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya hasira mingi. Mmeona wengine kwa hasira mingi wameanza kutukumbusha siasa tulizotoka. Na mnakumbuka mwaka wa 2022 tulitembea hapa na William Ruto, na wale walikuwa wameanza hapa Madharu kuchochea watu, tukasema liwe liwalo, hakuna siku nyingine jamii hapa Bonde la Ufa watapigana sababu ya siasa. Tulisema hayo, hatukusema? Tukasema siasa ya 2022 Ndio itakomesha siasa za ukabila na migawanyiko kwa misingi ya ukabila Kenya. Na sisi wote Wakenya kutoka kona zote za Kenya walipiga kura pande ya Azimio, wengine wakapiga pande ya Kenya Kwanza, na wakati tumeshika hatamu ya uongozi, ndio rais amesema hata serikali wale ambao hawakumpigia kura pia ni Wakenya, wajihisi wako Kenya na wawe kwa serikali ya broad base. Si ndio hiyo? Sasa unaona wengine wanataka waturudishe nyuma. Wanaanza kutuambia ati ile maafa Wakenya walipata 2007, 2008, wakiwemo watu wetu ambao wako hapa Eldoret na Wakenya wengine huko Naivasha, Kisumu, Bungoma, kila mahali Wakenya wakapata maafa. Wewe ukiwa kiongozi ama ukijifanya kiongozi, sababu wewe sio kiongozi, unaambia Wakenya ati ile maafa ya 2007, 2008 ilikuwa kama Christmas party. Shame on you. Shame on you. Kama unaweza kusherehekea maafa ya Wakenya, useme ile ni kama karamu ya Krismasi, eti Wakenya 2027 wajitayarishe maafa zaidi, usipotangazwa mshindi, wewe utashinda ushinde nani? Kama umeshindwa, wacha hiyo mnasema. Wewe umeshindwa half term, umeenda quarter term. Wewe ni mtu wa kuambia watu sijui term? Au ni watu wa kuambia watu terms? So tunataka tuambie tukiwa hapa Eldoret, Wakenya, siasa ya ukabila, siasa ya uchochezi, hizo hasira mko nazo, huo uchochezi mko nao, siasa kama hizo Wakenya waliweka nyuma yao. Sasa wamesema tutaungana wote, wewe uwe Mkikuyu, uwe Mkale, uwe Mluya, uwe Mjaluo, uwe Mturukana, wewe ni Mkenya kama Mkenya yule mwingine. Kweli si kweli? Tuendelee namna hiyo. So Mheshimiwa Sudi, sisi tumekuja vile wewe huwa unatembea na sisi. Huyu Sudi hajaanzia hapa Kapseret. Tulianza na yeye huko Kiambaa, Kiambu constituency, Kiambu County. First empowerment tukianza hii shughuli, tulianza na huyu Oscar Sudi. Na tukasema tutatembea na yeye Kenya mzima na tutakuja Kapseret. Kisha tutembee kwingine, tuende kwa wengine. Hata sasa tukitoka hapa tunaenda Machakos Town, sababu hata watu ya Machakos ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Tuende tuwafanyie empowerment. Na ndio mimi nauliza wale wanaenda kuchochea watu Machakos, sijui na Makueni, sijui wanataka waje hapa wachochee nyinyi na mambo ya ukabila. Wakija tuwaulize ajenda yenyu ni gani? Sisi tumesema ajenda yetu na program yetu ni ya bottom up economic transformation agenda ama BITA, ambayo tunatekeleza kupitia serikali na marafiki zetu kwa mambo kama ya empowerment. Wale pia watuambie ajenda yao ni gani, sababu nimesikia wakiulizwa ajenda yenu ni gani, wanasema William Ruto. William Ruto hawezi kuwa ajenda ya Kenya. William Ruto ni rais wa Kenya. Na mimi nikiangalia vile wanatembea bila plan, bila candidate, bila agenda, 2027 nyinyi mnaonaje? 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 Ni kazi bila breaks na 10 bila breaks. Tuendelee tusiendelee? Na mimi niwaambie, si iko watu wa Mlima Kenya hapa? Si muko? Mwekuo kana mutire kuo? Mwekuo? Msiuziwe uoga. Ile Mlima Kenya sio mali ya mwanaume mmoja. Sisi wote tumezaliwa Mlima Kenya, na watu wa Mlima Kenya sio wajinga. Hawawezi kufuata mtu ambaye hakuna mahali anawapeleka. Wanajua mahali serikali iko, wanajua mahali itakuwa, na hatuwezi kutoka kwa serikali. Hii serikali ya William Ruto ni yetu pia, na tutakaa hapo ndani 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 kabisa. Kapseret mtakuwa ndani, tusonge pamoja. So nikirudi Nairobi niambie watu wa Nairobi na Machakos, Kapseret na Uasin Gishu muko ndani. Mnasema ni kazi bila breaks, 10 bila breaks, ni two term. Two term. Hata mimi niko hapo. Si huyu amepata two term, mkaongezea yeye third term.
Akafanya two term na serikali ya Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa hii ya William Ruto, si mnaona anafaa apate two term ya William Ruto? Aendelee asiendelee? Aendelee kuunganisha mawaya? Engineer, asanteni sana. Naomba sasa, sababu wewe unajua mahali tunaenda, tukitembea tuliongea na Rais William Ruto, si ni mtoto wenyu hapa, lakini sasa ni wa Kenya mzima, na tukamwambia tunakuja kusaidiana na engineer, kisha tuende Machakos, na pia yeye ameniambia niwaletee salamu. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu yake? Na amenituma na mchango yake ambayo iko hapa, amenituma nataka itakaa tu pale. Mchango ya Mheshimiwa Rais iko hapa ya shilingi milioni 2, 2 million shillings. Pia niko pewa tu hapo, niko na ingine ya Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, si mnajua leader of majority kwa nyuma wa hapa jirani Kericho, amenituma na nusu milioni, half a million shillings. Pia tuko na kijana mwingine wenyu hapa ambaye anasaidiana kazi na rais, anaitwa Farouk Kibet, na yeye amenituma na 300,000. Hiyo ni pesa ngapi? 2.8. Na si mimi mnajua ni mtu ya mkono ya rais. Hata wakinipigia kelele, hata saa ingine nasikia wananiita yule mtu mjinga, nasemanga ati huyu ni bibi ya Ruto. Sasa mimi nawauliza, si afadhali nikuwe mtu ya rais kuliko kufuata mtu mjinga? Mimi mnataka nifuate rais ama mtu mjinga? Nifuate rais ama mtu mjinga? Nikae na rais, nikuwe mtu yake ya mkono? Si ndio siku ingine tupangane na engineer aunganishe waya, aunganishe na John Mbadi, tujipange hapo mbele, si namna hiyo? Sasa mimi mtu ya mkono ya rais, na mimi nimewaletea shilingi milioni 1. Na sababu niko na marafiki wengine ambao wako hapa, niko na Mheshimiwa Sabina na tunaondoka na yeye, niko na Mheshimiwa Mombi, tutaondoka na yeye, na Mheshimiwa Mama Betty Esawa, anaitwa Betty Esawa, si yako sawa? Sasa hawa ni bibi na bwana, mnajua hivyo, husband and wife, na sio watu hivi hivi, wote wawili ni wabunge wa kuchaguliwa. Huyu amechaguliwa mama wa kaunti ya Murang'a, huyu ndiye mbunge ya Mathira huko Nyeri. Na hawa watu wa Mathira ni watu wazuri sana, hata wamenipea bibi, wamenipea bibi kutoka Mathira. Sasa yule nasikianga akinitukana huko, na ni mzee wa hapo tu Mathira, na huyu kijana ni wa Mathira, na ni watu wazuri. Wametuletea shilingi nusu milioni, sio ni 4.3 million. Sabina Chege na yeye ametuletea 200,000. So yote hiyo tuko na 4.5 million. Tuendelee tusiendelee? Turudi siku ingine? Turudi 2027 ama hapo mbele? Hapa katikati. Na 2027 tukirudi, tukinyeshewa mtatupea mwavuli? Kura mtapea William Ruto, na huyu engineer mtapea yeye. Hii ni sure bet. William Ruto ni sure bet. So niende niambie wale wanaume wanapiga kelele huko waendelee na kelele, waendelee na uchochezi, waendelee na ukabila, waendelee na hasira zao. Sisi tuendelee na two term na kazi bila breaks na empowerment. Kongoi mising.
Asante sana. Aya, orobo chichungwa ini. Ongen maana nebo chichi? Ongen chichi komie? Kingolen kole kotelel kabisa.
Akotelelot kabisa koro kochito hivi hivi inye. Ngukae sikechengchi chepyoset nebo kaoli. Sikonyone anan ne. Orobokchine iwao. Tumesema asante sana Ichung'wa.
Iko mwenye ako tayari? Iko mwenye ako tayari? Unajua Sudi anafikiria sielewi. Si anauliza ati nitafute bibi area hii. Huyu ndiye ameniangusha, nilimwambia nitafutie shamba, bibi nitajitafutia, amezubaa. Siaunganishe waya nipate mahali ya kuweka bibi. Unajua namwambianga mimi huwezi nisengenya. Mama yangu amezaliwa hapa Kipchamo, hapa Nandi Hills. Baba yangu amezaliwa Kipkelion. Sasa utanisengenya nini? Wewe panga shamba, hiyo nyingine nitajipangia.
Haya.
Hata nimeangalia hapa nimeona wangapi?
Waine. Kitambo ufike kwa ndege utaona namba kwa simu yako. Bas. Nataka MCS wetu wote waje hapa. MCS kujeni hapa. MCS wetu wote kuja hapa.